Leo Mzee Sadi ile sikia imfika. Leo nataka mfanyia ushenzi huyu ajue kama na mimi ni shenzi. Ah, jamani muibie nini? Au muibie kuku? Hata kufukuzana na kuku si kazi rahisi. Itanitoa kijasho. Hapa sasa ndio pa kwenda iba muhogo kwa Mzee Sadi. Leo nataka nimkomeshe huyu. Kwanza hayupo? Ah, hayupo. Sasa leo atanijua kama mimi ndio Anti Yuu au shoga yake. Japo kama hivi visiki havijatia, ila nataka nitie adabu huyu Mzee Sadi. Najua sana kama hivi vihogo mvichanga.
Usiniroweshe. Hivi mbona hunifahamu sasa wewe bwana? Kwa nini unanirowesha? Mimi niko tumboni, usitafute. Unafanya nini wewe bwana? Ondoka hapo, sitie maji mimi. Unanipiga. Yaani wewe ufahamu, sio?
Jamani, hii sauti hii yatokea wapi jamani? Jamaa, na mbona tumbo laniuma hivi? Ah.
Bibi wewe, kwa taarifa yako, leo babako kaja chuoni na utoro wako unaishia kwenye vigogo, utakoma kesho chuoni. Ostadhi jana kakuulizia, leo kakuulizia na babako leo kaja. Kashacha salamu, kesho unakwenda kupigwa chuoni, we mtoro huji chuoni, utakoma.
Tumbo laniuma vo.
Muongo, nataka nisikwambie.
Ungekuwa la kuma ungekaa kwenye vigogo, na hapa nimetoka kule kwenu utakoma.
Kwanza ni masihara tumbo lanikata kweli hivyo.
Muongo, tumbo halikumi, hutaki tu kuja chuoni, unajifanya hapo tumbo la kuma sikwambie. Naenda kusema nimekukuta kwenye vigogo hujaja chuoni.
Masihara mbali mwenzio naumwa tumbo vo.
Muongo.
Tumbo laniuma hata kwenda siwezi hapa.
Umekula nini mpaka tumbo la kuma?
Sijui tandicho kila.
Twende basi kwenu.
Siwezi takwenda nakwambia.
Ndio jitahidi inuka twende. Ah, twende kwenu.
Taratibu tumbo laniuma vo.
Ah, twende. Pole pole twende.
Halafu nasikia kama sauti yatoka ila sijui yatokea wapi.
Umo tumboni au?
Aha.
Pole twende. Babako si yupo, twende.
Kwa hiyo nipeleke.
Mimi nishakwambia Ntumi, tena nakusisitiza kwa uzito wa jambo hilo na yule mzee wenyewe, mimi hilo hata mimi kabisa kabisa sikubaliani na. Mimi sendi kwa mzee Sadi Kiswahili kamili, Kiswahili fasaha, sendi kwa mzee Sadi kwa sababu mzee Sadi hakuna asenjua. Mimi nikuja fanya jambo dogo tu, angalia ntizama nilivyokauka hivi, nakauka kama ng'ombe wa gari, halafu leo nitoke ndiki viaje atoke kwa mjambaji ende kwa ntema mate. Mimi hilo sikubaliani nalo, unifahamu eh?
Nakufahamu, lakini kumbuka mimi na wewe tunavyoishi. Alafu nakumbuka yule mwanangu wewe kwako ni kama mwanao. Kwa nini usinisaidie juu ya swala hili?
Baba, suala la kutoka na wewe nguu mosi nguu pili kwenda nitakia msamaha Yusra kwa nani, kwa mzee Sadi, mie jambo hilo silitaki. Sendi. Mimi ninachokwambia vipi? Pambana na hali yako. Mie mzee Sadi namuogopa. Kunifahamu eh? Wakumbuka vizuri, si kwamba ufahamu Mtumi. Nimfanyia kijambo kidogo tu hapa. Eni humisha hahumiwa hakonda hakauka mikatoka mifupa kama ng'ombe wa gari. Halafu leo wataka rejesha tena kule. Wewe hili pambana nalo mwenyewe. Mwanao ni mtukutu kamfanya, lakini ni utoto. Sinilaumu sana, ela nikwambia hapo mie Ntumi. Wewe hili kamalizana nalo mwenyewe. Nenda umchukue uende naye mwenyewe, wala usitake msaada wa mtu yoyote. Maana kwa kisira nje ule mzee atakavyosifa. Mwisho atakuja kuambia uandamane kijiji kizima mwende kwake mkamwangukie. Hilo lisijefika. Mchukue nenda naye mwenyewe, ukifika ndo ukamwombe msamaha na imani mie. Na ule mzee ni mkorofi tu. Haiwezekani kisiki kimoja cha vihogo viwili vitatu amfanyishe vile. Kweli wizi ni mbaya. Na mwanao naye fanya jambo jema. Wajua kitu cha mtu kitu cha mtu. Lakini hukumu mbona nkubwa kulingana na kosa?
Mimi nimekusikia. Nimekusikia. Midamu mwanangu nitapambana naye mwanangu.
Asikia vizuri.
Lakini na wewe litakalo kuja kukutokea usinifate kama ulivyonifata mwanzo kuja kuniomba ushauri, usinifate yani kwa lolote. Hili nalimaliza mwenyewe. Mimi sina la kusema, mimi naenda zangu.
Mie ni tayari tukate urafiki kwa jambo hili.
Sawa, hamna shida. Hamna shida.
Lako ni lako, langu ni langu.
Hamna shida, mimi nakwenda zangu.
Shida haipo. Ndavyo huko. Utakwenda chomwa mibalayo huko, wanao watukutu, watoto kila siku kwambia watoto wapo wale leo shachomwa mibalayo huko atakuja niingiza na mie. Mie na uchonga mwiko kunusuru mkono. Halafu leo tena we vipi? Chanchafua nakwambia mzee Sadi nkiumbe na roho ye. Ama mzee Sadi siku atakuja kufa huyu watu hatapika pilau hapa mtaani. Sauti yatoka tumboni, sauti. Au andanganya yule, maana naye Ntumi ni si mdogo kwa uongo. Sauti yatokea tumboni, mimi nazoea kuviona kwenye TV tu hivi vitu. Sauti jamaa yatokea tumboni. Halafu amba wende kule, nende mimi nikamwombe radhi. Ajua mimi na mzee Sadi tuna uhasama usiokwisha. Kwanza mzee Sadi Simba ameiyanga. Na juu mpiga zigo litano kanzidi changanyikiwa. Alafu nijipeleke kule ikiwa yule kanamfanyisha sauti atoka tumboni. Mimi hatafuta kisababu kidogo tu hajipeleka pale amba namuombea radhi huyu, hakija kitu cha chura tumbo. Ataka hili ni lake mwenyewe.
Hodi hodi.
Karibu.
Hodi.
Karibu. Shikamoo.
Marhaba, ujambo?
Sijambo.
Ah, njoo kai huku, njoo kai huku. Nani babu yako nimemkuta?
Babu yumo ndani lakini anataka kutoka ende shambani.
Ah, alhamdulillah. Bora maana da. Yaani kabana tangu jana hali ndo hii, maana sielewi lolote hapa.
Kwenda. Umesikia? Ah, kumbe kuna wageni.
Sasa hizi.
Nzuri.
Kwema.
Salama.
Nimekuja naye maana da sio mchezo. Yaani shughuli yote iliyokupo hapa inatokana na wewe. Kwa sababu kila kikaa sauti yako wewe ndo naipata mimi hapa.
Sawa, hamna tatizo, sio mbaya.
Na nimekuja subiri kwanza.
Sasa mimi ndo natoka naenda zangu.
Subiri mzee Sadi, sio utoke. Kilichonileta hapa maana kwa anavyosema yeye kipande cha muhogo tu ndo unamfanyia hivi mwanangu. Kwa hiyo kimenileta mimi, nataka matibabu yake. Mimi nataka nikiondoka naye hapa awe mzima.
Sasa unanikazia au sio?
Amna, mimi sikukazii.
Ah, unasema kwa hasira au vipi? Yaani wewe unanipanikia mimi au vipi?
Yaani amna mzee Sadi.
Sawa, we paniki.
Amna mzee Sadi, sio kama nasema kwa hasira.
Hakuna, hakuna.
Naumia mwanangu huyu.
Huwezi kunipanikia mimi.
Tangu jana mimi nakaa nahangaika na kesha kwa ajili yake.
Ah, basi kama umemaliza kuhangaika, tulia, mimi naondoka.
Amna. Mzee Sadi, subiri, tafadhali mtu mzima, tafadhali.
Nini sasa tu, nini?
Nimekuja hapa na shida, mwanangu anaumia. Nakuomba japo hii sauti tu iondoke katika tumbo. Nakuomba.
Mimi hakuna. Sikiliza nikwambie nani Tumi. Unajua Tumi wewe ni mtu mzima, saba akili kichwani, si ndio? Sasa huwezi kuja kwangu mimi mzee Sadi. Yaani
Mzee Sadi, kuna mambo mengine tunatakiwa tufanye kihekima. Huyu mtoto mdogo kwa muhogo tu, kipande cha muhogo namfanya hivi. Basi nakuomba haya, msaidie mwanangu, nakuomba. Hisani yako, msaidie mwanangu.
nisikilize sasa Tumi, nisikilize. Unajua siku zote nguvu za mtu hata kama ni kidogo, hata ni theluthi, lakini ina nguvu sana. Usitaki unagushia banda bwana.
Tatizo wewe unanifanya mimi, yani
Ngoja kwanza, ngoja. Unajua vipi Tumi, huyu ni mwanao wewe, hata mimi anaweza kuwa ni mjukuu wako kwa sababu ni rika moja na huyu, sawa? Lakini inavyotakiwa wewe Tumi, angalia kwenye akili yako, pima, lete tafakuri vizuri. Huwezi kupita ukakuta kitu cha mtu bila ya idhini wewe ukajibilikisha ukala au ukachukua kile kitu, huo ni wizi, sawa? Hata kama alichukua kipande kimoja cha muhogo, ni nguvu zangu zile, usiniambie mzee Sadi.
Mzee Sadi, lakini sawa, lakini hawa watoto, mtoto anapofanya kitu anachukulia kiutoto. Wewe umemchukulia kama mtu mzima, unaenda kumfanyia kitu kama hichi.
Sasa Waswahili wanasemaje? Msamaki mkunje angali mbichi. Sasa muache huyo ndo mbichi akunjike.
Na huyu umemkunja, maana unamwona alivyokaa hivi, umemkunja, lakini sivyo hivi.
Bibi sasa sikiliza, unataka nini?
Mimi nachotaka umsaidie.
Neno shafanya sasa.
Wewe ushafanya sawa, umefanya, Mungu kakupa nguvu, kakupa uwezo, fanya unachofanya, lakini nataka ufanye chingine alichokupa Mungu, umweke sawa huyu niondoke naye.
Sikiliza Tumi, tusiumizane vichwa sana. Hii habari ni mzito, sawa? Hii habari ni mzito kwa walimwengu, isipokuwa mzee Sadi anachokifanya yeye anaonekana amefanya kitu kibaya. Hata walimwengu wote wa kijiji hichi wanalichukulia mzee Sadi mkorofi, lakini ukiangalia kwa makini hasa mzee Sadi hakufanya kitu kibaya, kwa sababu kitu alichofanya huyo hapo, mimi angekuja akaniomba mzee Sadi, naomba kipande cha muhogo. Wana kijiji wangapi wanakuja naomba ndizi, nazi, madafu, wanakuja na wageni wao kutoka mjini, wananiomba hichi hichi zawadi. Na hapa
Mzee Sadi, tatizo lako kitu kimoja. Huyu mtoto kapita, huwezi kujua alikuwa na njaa au hana njaa.
asikiliza sasa, we atiu,
Dayo.
we atiu, nini kilikughilibu wewe ukaniibia mimi?
Yaani hapo hata kuongea kwenye hawezi.
Namuuliza yeye bwana, wewe ndo uloiba. Basi anamalizana na wewe.
Hamna Mzee Sadi, nakuomba tafadhali. Yaani hapo alipo kuongea hawezi. Hawezi kuongea, na kuomba umsaidie akae sawa. Hawezi kuongea, nakuomba.
Na mwana mjukuu wangu, ujifunze kutokana na makosa. Sawa, mimi nilisoma English ya zamani, wanasema we learning from the mistakes, ndio? Yaani tujifunze kutokana na nini? Makosa, ili usije ukalifanya tena. Mjukuu wangu, hili si jambo zuri. Ukiona kitu cha mtu hata kama ni theluthi, basi mtafute mwenyewe akupe ruksa, sawa, akupe idhini. Tumefahamiana?
Sasa
Yaani kila ukikaa wewe hivyo unavyoongea yeye anazidi kuumia. Kwa hiyo tunataka sisi tufanye apate nafuu.
haya, mimi sasa hakuna nilichokuwa sijui kinachoendelea huyu, kwamba mimi nilimfanyia kusudi na nilijua utanitafuta. Sawa? Sasa fanya hivi, kwa sababu ni shoga yake huyu, au nimwache mjukuu wangu
Ne. Mzee Sadi.
Msaidie,
eh?
Mzee huyu.
msaidie.
Haya, sasa sikiliza, unataka dawa?
Ndio tunataka dawa. Na ndio maana tumekuja hapa kwa ajili yako ili tupate matibabu yake huyo.
Sasa sikiza basi, kwanza tuliza jazba. Umenifahamu hapo hapo katika ibaya yangu, sawa? Naweza kukugeuza hata kuku.
Nalijua, nalijua.
Hao unaona wote hawa kuku hawa, wengine sio kuku.
Nalijua. Nalijua, nalijua, nalijua. Yani
Sasa nenda pale kwenye ule mchaichai, nenda basi pale, fuata, nenda mgonjwa, chumieni le jani moja la mchaichai mniletea.
tukachume jani la mchaichai.
Kachume wewe, sio kiziwi bwana. Kachume jani moja uniletee wewe na huyu.
Hivi jani la mchaichai. Sisi tumefuata matibabu lakini
Hebu dawa ambie wewe kwa lugha yako.
sisi tumepata matibabu.
Naona mimi hawalifahamu. Sasa kachume jani la mchaichai
Peke yangu au?
na huyo mgonjwa.
Yaani kutembea kwenye ndo kama hivyo unavyomuona. Yaani ndio.
Wache aendeleze jeuri, si jeuri.
Hebu na siku ya pili usirudie. Huyu mzee hafai. Nishakwambia kila siku mwanangu.
Yaani mie sifai, nimekuwa yaani nguvu yangu mwenyewe.
Amna, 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 amna mzee Sadi. Mzee Sadi ni maneno nampa mtoto ili mradi airekebishe siku ya pili.
Nenda nenda. Haya, maneno mazito unamfungia, lakini unamfungia mtoto maneno mazito sana.
Asipendelee kuchukua vitu vya watu.
Zungukeni, zungukeni tu. Umeona? Ongeza, ongeza, ongeza. Aha, sasa hapo sawa.
Alhamdulillah rabbil alamin. Mzee Sadi asante sana, asante sana, asante sana.
Je, nendeni.
Asante sana.
Haya, sawa, nendeni.